Yes, mtazamaji wa Kiswahili TV, niko na dada hapa ambaye amehudhuria ibada ya leo hapa kwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na ni mara yake ya kwanza kuhudhuria hapa, lakini kuna vitu vingi ambavyo amevipata kuhusu Nabii Mkuu GeorDavie. Anaanza kwanza kwa kutuambia jina lake, pia anatuambia madini ambayo ameyapata katika ibada ya leo.
Mimi kwa majina yangu naitwa Margaret Lusangija, nimeokoka na mpenda Yesu.
Yes. Nataka uniambie nini ambacho kilikufanya kwanza, kilikuvutia mpaka ukaja hapa leo?
Ni matendo makuu nabii mkuu anayoyafanya. Yaani nimevutiwa kwa sababu ni miujiza mingi ambayo inatendeka mahali hapa, na ibada ya leo imenibariki sana. Nimeguswa sana na ibada ya leo.
Nataka uniambie ni kitu gani ambacho katika miujiza mingi ambayo nabii mkuu alishawahi kufanya, ni upi mmoja ambao kila ukifikiria unaona da is magical?
Nakumbuka siku moja alitoa ushuhuda. Alivyotoa ushuhuda, alikuja mama mmoja ameoza mwili mzima, alafu huku ametoboka. Kwa vile ametoboka, Mungu alimponya. Ndio ushuhuda ambao nilivutiwa nao. Ndio muujiza ambao nilivutiwa nao.
Yes. Nataka uongee na mabinti wenzako na vijana wenzako wa kiume.
Yaani vijana wa kiume wafanye juu chini ambao hawajaokoka, waokoke, wayaone matendo makuu ya Mungu na pia wampokee Yesu kuwa mwokozi wa maisha yao.
Margaret yuko kwenye ndoa, yuko single au yuko vipi? Kuna swali litakuja.
Nipo single.
Yupo single, lakini anachokuambia bila mtu kuokoka unaweza kumdate?
Hapana. Siwezi kudate.
Kwa nini?
Kwa sababu ukimpokea Yesu kuwa na mwokozi wako wa maisha yako, na yeye kwanza amesema kwenye Biblia, amesema kimbia dhambi. Ina maana ile kama hujaokoka ile ni dhambi.
E bana, okoka, njoo kwa nabii mkuu Dr. GeorDavie umpate Margaret.
Amina.
Amina.